Affirming and declare As an engineer, I commit myself that I shall do the best of my knowledge and belief abide to all provisions as contained in the engineering which an engineer is required to abide to. That I solemnly pledge just and generous to its members, to live my life and practice my profession in uprightness, honor and dignity, ability and professionalism. That I shall endeavor to exercise my profession solely for the benefit of humanity and perform no act of a criminal nature, even if solicited to do so, and avoid suggesting for commission of crime acts. That I shall speak out against evil, unjust practices, wheresoever and whenever I encounter them, will not permit considerations on religious, nationality, race, party politics, and social standards which will compromise my duty. That I make this oath affirmation conscientiously, believing the same to make oath.
God help me.
God help me.
Engineering opinion au kupewa majukumu mazito kama kusimamia mradi au kusimamia wilaya sio sawa. Utakapofikia stage hii ndio unakuwa umekamilika, na una jukumu pia la kulea wale graduates. Kama ulivyolelewa, muwalee, mwakuze. Na watu ambao wamefikia consulting, mlee sasa professionals na wao wakue, wafikie kuwa nao consulting, sababu hii jumuiya ina upendo, na mkisoma hizo Code of Ethics mtaona zinawaheshimisha, sababu engineer kwanza tunatakiwa tuheshimiane. Tukiheshimiana tutaheshimiwa kama community. Of course najua tunaheshimiwa, lakini tuendelee kuheshimiana, kujiheshimu, tuheshimike zaidi. Engineer ni watu wenye confidence, ni watu proud. Ni kwa sababu ya mambo kama haya. Kabla sijamkaribisha Mheshimiwa Monica akazie pale alipozungumza, nataka niwape njia rahisi ya kufika peponi. Kuna viapo hivi viwili. Kifuate hichi kiapo hiki na kile cha ndoa, unaenda peponi moja kwa moja. Kuna anaibisha viwili tu hivi, na nafikiri wengi mnavyo vyote. Fuata hiki, fuata na kile cha ndoa, njia ya peponi inakuwa mlango wazi.
Ninatamani kuwaona kwamba mnatekeleza yale ambayo mmeapa katika kiapo hiki, sababu kiapo mlichokifanya leo ni ushahidi. Endapo utakwenda kinyume na kiapo hiki, utarudi nyuma kuonyesha yale uliyoyaapa. Kwa hiyo mimi niwatakie kazi njema, kwa sababu kazi zenu ambazo mnazifanya zina impact kubwa sana katika jamii. Kwa hiyo niwaombe pia mtangulizeni Mungu katika kutekeleza majukumu yenu, na hasa mfuate kiapo hiki mlichokifanya leo. Asanteni.
Jina langu naitwa Engineer Lea James Muhema. Nilikuwa katika graduate engineer, nipo MWAUWASA chini ya mkurugenzi Msenyele. Kwa hiyo amenilea kwa kipindi chote mpaka sasa ni professional engineer.
Kiapo cha leo kinakusaidia nini kwenye kazi zako za uinjinia?
Kiapo cha leo kinanipa ujasiri. Naweza sasa kusimama kama engineer Naweza kutetea career yangu katika kazi. Maana yake ninakuwa na uhakika zaidi ya kile ninachokifanya nikiwa na confidence ya kutosha, kwa sababu nimeshaapa, naweza kufuata miko na taratibu zote ambazo ziko chini ya bodi ya mainjinia.